Ndugu watumishi wa umma, rais wetu huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshasema mara kadhaa hatamvumilia mtu yoyote ambaye atakuwa mbadhirifu, yeyote ambaye atakuwa anakiuka sheria, kanuni na taratibu kwa makusudi. Hapa Mpanda kuna mtumishi amehamishiwa hapa kutoka Igunga, Hussein Salomien yupo? Ni wewe ndio ulihamia Igunga? Ile tabia ya Igunga umeileta hapa ya kutofuata sheria za manunuzi. Ulipoingia ofisini uliona ndio fursa ya watu wote wanaodai MUWASA kwa consult waongeze madai, afu na walipa zinarudi tena baadaye jioni, kama yule Mabula Mlawe Mgawe alikuwa anadai milioni 5,800,000, ukamtaka adai milioni 9,800,000 na ukamlipa. Watumishi wenzio walikwambia hayo sio madai yake, ukalipa, alafu milioni 4 zikarudi. Zimeenda wapi? Wewe unajua. Umesimamia kuharibu mifumo kama ulivyokuwa unafanya Igunga. Hata zile pikipiki zile 30 ulizonunua ilikuwa kwanza zitangazwe na JIPSA wanasimamia hayo, wanataka zabuni itoke, na hapa mjini hapa sio uza pikipiki wapo, lakini watu wa idara ya manunuzi walishauri kwamba pikipiki zinapatikana hapa kwa shilingi milioni 2,700,000 kila moja. Wewe ukachukua jukumu la kwenda kununua Dar es Salaam na ukanunua kwa milioni 3,896,000 kila moja, badala ya kupata bei ya chini ya milioni 2,700,000. Tungefurahi sana kama ungenunua kwa milioni 2,500,000 kwa kwenda Dar es Salaam, kumbe unaenda kununua bei ya juu zaidi, na kwa hiyo umelipa milioni 116, na hatuna uhakika kama milioni 116 umempa mfanyabiashara, na kama ungekuwa unaguswa usingenunua kwa bei hii. Sasa hiyo ni kukiuka maelekezo, kanuni za JIPSA. Wewe ni mharibifu sana. MUA mmenunua mita 1000 za maji bila kufuata taratibu za manunuzi, na wala mkupeleka TBS kukagua ubora wa mita hizo za maji. Mmetumia milioni 90, lakini ukaguzi ule unatakiwa kulipwa TBS milioni 10. Kaanza kuwataka ile milioni 10 ya TBS muichukue muitumie nyie bila kwenda kulipa TBS, na wala hakuna kibali cha TBS. Watumishi pamoja na kuzikataa mita hizo kwa sababu haijahakikiwa TBS, nyie mmeendelea kuzitumia hapo. Huo ni ukiukaji wa manunuzi. Kule Igunga zile kesi umezimaliza? Una kesi 16 kule. Unajua kesi 16 ni too much. Zingekuwa 2 3. Za hizi za kukiuka manunuzi. Sasa wizara ilikuleta huku na huku umeshaanza hayo. Wewe huwezi kufanya kazi hapa. Kuna mradi mkubwa miji 28. Na unawatisha watumishi wako, unasema wewe umesoma na waziri. Waziri wa maji ni mwadilifu, mwaminifu na ni mchapakazi. Nani ajui uchapakazi wa waziri wa maji? Tutaka kutumia kofia yake. Naweza kumpigia simu hapa sasa hivi. Nini msisitizo wangu? Watumishi wa aina hii hatuwezi kuwa nao mahali pa kazi. Amehama mahali, amefanya madude, ana kesi afu nampeleka mahali pengine, na huko tena hakuna utulivu. Hili nilikuwa nasisitiza kwamba tunahitaji matumizi ya mamlaka zetu, madaraka yetu vizuri.
Sasa kwa haya mengi haya, TAKUKURU kwanza nataka pia uyapitie haya hapa Mpanda kabla ya kule na Igunga. Kamanda TAKUKURU, yapitie haya yote haya. Yote haya. Manunuzi ya pikipiki 30, manunuzi ya mita 1000, ajira za watu 25. Maelezo yangu kutoka wizarani, hakuna vibali hivyo wala bodi ya maji ya Mpanda haijaidhinisha. Zile fedha zilizotakiwa kwenda TBS lakini zimechukuliwa, na ile nyongeza nyongeza za wanaodai maji. Hii nimechukua moja lakini iko nyingine. Yule lazima asimame kazi pembeni, wewe unakuwa huru na wale waliopo watakusaidia kazi ya kupa kila document. Pitia zile mita 1000, pitia zile pikipiki 30 zilizonunua kwa bei kubwa milioni 3. Kwani hapa hatuna pikipiki hapa? Pikipiki hapa nani Mpanda shilingi ngapi? Mbona watu wa PMU walisha propose hapa kwamba nunua pikipiki kwa shilingi 2700. Wewe ukaacha kununua Mpanda, tena wafanyabiashara wa Mpanda ndio wangekuwa wanufaika, umeenda kuchukua Dar es Salaam tena kwa bei ya juu, wakati Dar es Salaam ndio wanakuwa assemble, ndiko maduka yalipo ya bei ya chini, huku zinaitwa na bei ya usafiri 2700, milioni 2 na laki saba. Wewe unaenda kununua milioni 3 laki tisa. Haikubaliki. Si ndio kamanda? Wewe unasema nataka kumsimamisha nani kule? Hapana. Kwani mwajiriwa wa rais huyu? The appointee wa rais? Sasa mimi namsimamisha. Ambaye siwezi kumgusa ni wa aliyeteuliwa na rais tu. Kama mtumishi mwingine na yuko kwenye uchunguzi, sheria unapochunguzwa unakaa pembeni ili upate nafasi ya kupata nyaraka zote bila ya kutempa hata nakala moja. Ana kesi 16 Igunga, alafu mnamkimbizia huku. Huku ndio wanakojaa watu wenye kesi. Nyie hapa Mpanda ndio mahali pa kuja kuharibu zaidi. Tena ameshaanza, alikuwa tarehe 6 mwezi wa 9 ameshaanza na kazi. Haya yote ya Mpanda haya kutoka tarehe 9 mwezi wa 6. Tarehe 6 mwezi wa 9. Kwa hiyo huyu asimame kwanza. Rasi wajulishe Wizara ya Maji kwamba huyu amesimamishwa, anafanyiwa uchunguzi na tuhuma ni hizi. Kumbe TAKUKURU alishaanza kazi. Au kufuata sheria tu ya kwamba unamchunguza anakaa pembeni. Haya ndio ambayo huwa hatuwezi kuyavumilia kwenye utumishi wa umma. Fuata sheria, kanuni na taratibu.